Kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana.
Uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe.
Mbele nina
Endelea, ninazidi Kutembea, maombi uyasikie.
Baba. Ewe Bwana
Unipandishe.
Ewe Bwana
Uniinue kwa imani nisimame,
nipande
milima yote. Ewe Bwana unipandishe.
Sina tamaa
Nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea naomba.
Kweli, ewe Bwana
Uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ewe Bwana unipandishe.
Nisikae
Duniani ni Mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani.
Naomba tuinuke wote mahali tumekaa.
Ewe Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Msaada wako chini. Natamani inua tu kinywa chako, inua kutoka ndani ya moyo wako, kutoka kilindini cha moyo wako, mwambie Bwana, ni wewe ninahitaji. Safari ninaienda ni ndefu, nahitaji msaada wako. Ninaomba ukaniinue Bwana, ninaomba inua hali yangu, hali ya kiimani, hali ya kimawazo, hali ya kifikra. Inua sauti yako mtu wa Mungu, inua sauti yako, mwambie Bwana, nimekuja ukaniinue, nimekuja unipeleke viwango vingine, nimekuja unisimamishe imara tena katika safari ninayokaa. Ni safari iliyo ndefu, ni safari iliyo na vikwazo, ni safari iliyo ya kutesa, ni safari ya kuumiza moyo, ni safari inafanya mtu akakata tamaa. Inua sauti yako, mwambie Bwana, nisaidie mchana wa leo, nisaidie unipeleke hatua nyingine, nibadilishe Bwana, ukaniinue kiwango kingine Baba yangu, ukanipeleke nafasi nyingine Baba yangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana unamhitaji akusaidie. Mwambie Bwana, nisaidie leo. Kuna mambo yameharibika kwenye maisha yangu, kuna mambo yameharibika kwenye nyumba yangu, kuna mambo yanaharibika kwenye ndoa, kuna mambo yanaharibika kwenye kazi, kuna mambo yanaharibika kwenye huduma. Bwana, nipeleke kiwango kingine. Bwana, nipandishe nafasi nyingine ya juu. Bwana, ninaomba kusonga hatua nyingine. Hatua nimefika, ninaona kama ninavunjika. Hatua nimefika, ninaona kama ninakata tamaa. Hatua nimefika, ninaona ni kana kwamba maisha yangu yanafika mwisho. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nisaidie siku ya leo, ninaomba kuenda hatua nyingine. Ninaomba ukamwambie Bwana, natamani kutambua, kujua kusudi lako kwenye maisha yangu. Mwambie asubuhi ya leo, Bwana, ninaomba, ninatamani kujua kusudi lako. Kwa nini uliniumba? Kwa nini umenipa uhai nipumue? Kwa nini umenifanya nikilala ninaamuka ninatembea? Kwa nini wengine wamekufa, wengine wamezimia, wengine wamepata ajali, lakini mimi umenipa neema wakati huu? Ninaomba kutambua makusudi yako kwenye maisha yangu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, mchana wa leo ninaomba kujua makusudi yako. Makusudi yako ni nini kwenye maisha yangu? Mbona umenipa uhai namna hii? Mbona umenipa pumzi namna hii? Natamani kujua makusudi yako. Natamani kujua kile unaniwazia. Natamani kujua kile unanipangia. Natamani kujua kile unanitengenezea. Jehova, sijaelewa kwa sasa, lakini naomba kujua makusudi yako kwenye maisha yangu leo. Inua kinywa, mwambie Bwana, natamani kujua ni kwa nini umeniita, ni kwa nini umeniweka mahali hapa, ni kwa nini umenipa uhai kama huu, ni kwa nini unanipa pumzi kila wakati. Mwambie Bwana, ninaomba kujua makusudi yako kwenye maisha yangu. Wapendwa, unaweza ishi lakini haujitambui, haujui ni kwa nini unaishi, haujui ni kwa nini unaingia kanisani, haujui ni kwa nini unaomba kila wakati, haujui ni kwa nini tunaambiwa tumuinue Bwana kwenye maisha yetu. Kuna jambo ambalo huenda hatuelewi, lakini ninaomba ukamwambie Bwana, unaomba kujua makusudi ya kwamba kwa nini anakulinda, kwa nini alikufanya ukae kanisani, kwa nini anakuleta uhubiriwe kila wakati, kwa nini anakuweka mbele ya watu wa Mungu wanakaa wakikunenea. Ambia Bwana, natamani kujua makusudi.
Bwana ndio kimbilio, Bwana ndio msaada wetu, Bwana ndiye anayetushikilia. Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe,
katika safari yangu tatembea
na wewe.
Kweli Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe,
katika safari yangu tatembea na wewe, kweli pamoja
na wewe,
pamoja
na wewe,
katika
safari yangu twatembea na wewe.
Kweli na mali hapa sikutaka,
Ili niheshimiwe, haya ni kute mashaka, sawa sawa na
Wacha kidogo kidogo. Kweli
pamoja na wewe, pamoja
Baba, na wewe, kweli
haya ni kute mashaka, sawa sawa na wewe.
Kweli uniongoze safarini,
Mbele unichukue
Baba, mlango ni mwa mbinguni niingie
na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni
Baba, pamoja pamoja Baba, niingie
na wewe.
Baba, ninakupenda asubuhi hii, mchana huu wa leo, wewe unabaki kuwa mwema, unabaki kuwa mwaminifu, unabaki kuwa Mungu wa neema ya kutosha. Tazama, twajisalimisha tu mikononi mwako ya kwamba Bwana utachukua nafasi ya kuweza kutembelea watoto wako na kusema pamoja nao. Bwana, utachukua nafasi hii kuponya mioyo iliyovunjika. Utachukua nafasi hii kuponya mioyo inayolia. Utachukua nafasi hii Bwana kuponya moyo ambayo unamwaga damu. Jehova, moyo ulioumia, moyo ulioumizwa. Jehova, ni wakati wa kuponya moyo huu. Jehova, kuna wale ambao mawazo yaliweza kuchukuliwa, kuna wale amani yao iliweza kuchukuliwa, kuna wale afya yao iliweza kuchukuliwa. Na mchana wa leo ninaomba Bwana, una wewe Mungu unayerejesha, utarejesha chochote ambacho kilivunjika, kiliharibiwa, chochote ambacho kiliondolewa, chochote ambacho mpendwa alipokonywa, chochote ambacho kilisababisha akakosea amani na utulivu, kila kazi zote na mamlaka ambazo zimeshuka kusumbua watoto wako, zimeshuka kuhangaisha afya, zimeshuka kuhangaisha mawazo na fikra, zimeshuka kuwakosesha amani, kuondoa usingizi, kuondoa hamu ya kula, kila mamlaka ya giza, kila kazi zote za adui zinazopigana na watoto wako, kinazuia kuinuliwa, inawazuia kubarikiwa, inawazuia kufanikiwa. Mchana wa leo Jehova, ninavunja kila mamlaka, ninaharibu kila mamlaka, kila ngome za giza zilizoinuliwa Kupigana na watoto wako, kila ngome za giza zilizoinuliwa kuleta pingamizi katika huduma zao, mamlaka haya yote, utawala huo wote na nguvu hizo zote, kwa uwezo wa Jehova, kwa mamlaka ya kimbingu, ninaporomosha kila utawala, ninaangusha kila utawala, ninaangusha kila utawala, ninaharibu kila utawala, ninaharibu kila utawala, ninaharibu kila mamlaka, ninaharibu kila sauti, ninaharibu kila falme, ninaharibu kila nguvu, kila madhabahu, kila mamlaka katika jina la Yesu. Ninaharibu leo, ninaharibu leo, ninaharibu leo. Kila falme zinakamata na kutesa watoto wako, kinachukua akili na mawazo, inatawala anga na mamlaka, inakataa kila falme za anga. Asubuhi ya leo ninamulika kila falme, ninaharibu kila falme, ninavunja kila falme kwa roho wa Jehova, kwa moto wa Jehova. Kila falme, kila falme, sikia sauti hii, kila falme na mamlaka na wakuu wake na walinzi wake, kila nguvu zote, Jehova haribu, Jehova haribu, Jehova haribu, Jehova haribu. Baba, kila kizuizi kwa moyo wa mtoto wako ambaye anatamani ukaseme pamoja naye, lakini adui na yeye anabishana na yeye, anamzuia, anamwambia hutasikia, hautapokea kile kitafundishwa, hautapokea kile kinahubiriwa, umepoteza wakati na unaparibu wakati. Kila shawishi za anga, kila shawishi za nguvu za giza, kila mashauri ya anga yaliyo mabaya ya kuiba mawazo na fikra, yanamuondoa mahali aliko, yanampeleka kule ametoka, yanampeleka kwa yale alitendeka, yanampeleka kwa yale alileta huzuni. Kila sauti ya ushawishi ya utawala wa giza, jioni ya leo, mchana wa leo, kuanzia sasa, ninahamisha, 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 ninahamisha kila maroho za nyumbani zinawafata, kila maroho za mahangaiko zinawafata kuanzia leo. Hama, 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 hama. Baba, unabaki kuwa mwema, unabaki kuwa mwaminifu. Ni kwa sababu kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Ninakutukuza, ninakuinua kwa sababu ni wewe unainuliwa peke yako. Ninasalimisha kanisa mikononi mwako, ibada inayoendelea naisalimisha kwako, hata neno tunapoenda kulipokea nalisalimisha kwako, ya kwamba Bwana ukamtembelee mpendwa huyu, ametoka mbali akingojea sauti yako. Baba, usikubali atoke hapa na mizigo aliyobebeshwa, na kila mizigo aliyekelewa kwenye mabega, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye maono yake, kila aina ya mizigo ambaye amebebeshwa na maadui, ninakatana nazo leo, na kila mzigo aliyobebeshwa ninaiangusha kutoka kwake, ninaiondoa kwa mabega yake, ninaiondoa kwa mawazo yake, ninaiondoa kwa fikra zake, naondoa kwa moyo wake. Moyo imekuwa mizito kwa yale ameyapitia. Kila moyo ulio mzito, natangaza uwe huru, natangaza uwe huru, natangaza uwe huru, natangaza uwe huru. Baba, unabaki kuwa mwema, unabaki kuwa mlinzi na unabaki kuwa mtawala. Mchana huu twajisalimisha tu mikononi mwako, ya kwamba Bwana ukatawale, manake unaweza. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Naomba ukalie kiti chako polepole. Branson, ninafikiria una masikio kusikiza speakers ziko aje. Nadhani una masikio.